Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili, alhamdulillah. Mashindano yalikuwa ni mazito. Tumejifunza vitu vingi sana kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo naamini kabisa tutakaporudi nyumbani, vile ambavyo tumeviona, vile ambavyo tumejifunza, nini cha kufanya kwenye mashindano yajayo, kwa sababu kuna AFCON nyingine mwakani Morocco. Sasa kwa uzito wa mashindano haya yalivyo, nafikiri tutakwenda kuzungumza na uongozi wa shirikisho kile ambacho tumekiona na experience ambayo tumeipata, jinsi gani ya kujiandaa vizuri ili kuona mashindano yajayo tunafanya vizuri zaidi.
Tumeona mataifa ambayo yalikuwa hayapewi nafasi yamewashangaza watu sana. Hiyo kwako unaweza ukaizungumziaje kama kocha mzao?
Hiyo pia ndio maana ya kusema kwamba kuna vitu mmevijifunza, sio kila kitu tutakisema, lakini inaonekana kabisa kama mkijiandaa vizuri na mkiwa tayari, lolote linawezekana. Mataifa makubwa tumeona kabisa yalivyokutana na mataifa ambayo walikuwa wanaonekana kama ni underdog, lakini umeona jinsi walichokifanya. Lakini yote inaonekana kabisa kwamba tukijiandaa vizuri wote kwa pamoja, tukijua umuhimu wa mashindano haya, naamini kabisa iko siku na sisi tuonekana kati ya watu ambao wamefanya maajabu.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.
Au zimekwama wapi?
Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi salama. So kama ambavyo nilisema awali kwamba tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ambayo ni mechi ya finali, na kwanza niwashukuru wachezaji wangu wameweza kupambana kadri ambavyo wanaweza kupambana, lakini ndio matokeo ya mchezo. Kwa hivyo mchezo ulikuwa mzuri, tulijua na Kongo wana strong team, wana wao watataka kushinda, lakini nafikiri tuliweza kumanage pressure yao, tuliweza kumanage pia, tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia. That is football.
Okay, tulikwama wapi? Kwa sababu tulikuwa tunatamani tupate ushindi leo na kusonga mbele.
Nafikiri tunahitaji kufanya kazi katika sehemu ya ushambuliaji, sio? Tunahitaji inabidi turudi kwenye pitch, turudi kwenye kutafuta wachezaji ambao wanahisi wanaweza kutupatia matokeo. Nafikiri ndio phase ambayo imebakia. By the way, inabidi tu brush waliokuwapo kuhakikisha kwamba nao tunapata magoli, sio? Kwa hivyo
Kwako wewe unaondoka kwa kumaliza kama kaimu kocha mkuu. Nini unaiona mbele yako sasa? Hii ni michuano mikubwa, kila mtu anaitazama.
siwezi kusema kitu kwa sasa kwa sababu nimechukua nafasi. Mimi nafikiri tuache kama lilivyo kwa sasa, sio? Siwezi kulijibia hilo.
Shukrani sana. Kwa mechi zote tatu, Tanzania tumetoka tukiwa na alama 2. Nini ambacho umekiona, nini ambacho umejifunza kwetu na kwenye mashindano kwa ujumla?
Yeah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Of course tumemaliza mechi zetu za kwenye group stage salama. Na of course hakuna serious injury tulioipata kwa wachezaji wetu, lakini ambacho nimejifunza kwa haraka haraka kwanza ni kuhusu uchaguzi wa wachezaji. Katika uchaguzi wa wachezaji ni moja ya kitu ambacho nakiona kabisa hapa kwetu kimetugharimu. Tumekuja kujaribu wachezaji ambao hatukuwa nao hata katika kuqualify kuja katika haya mashindano, tumekuja nao moja kwa moja kwenye mashindano ya mwisho. Nafikiri ni moja ya kosa ambalo tumelifanya. Kwa hiyo nafikiri lazima turudi kwenye meza ya kiufundi tuangalie jinsi gani sasa tunaandaa timu ambayo itakuwa timu endelevu na sio kuwa inabadilika badilika kila mara kwa ajili ya AFCON 2025 Morocco.
Mimi nikushukuru sana.